Mama Naya ndio mmiliki wa Defender mpya town. Hongera sana birthday girl.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Wakati hatujafungua gari tulikuuliza ni gari gani ungetamani iwe imefungwa huko ndani, lakini ukasema yoyote ulitarajia ni Defender.
Sijatarajia kwa sababu I remember, of course nishai kumwambia kuhusiana na Defender. Akaniambia hawezi kununua mwaka huu, atanunua mwakani.
Okay.
Kwa sijaitegemea.
Okay. Sawa, Nandy, tuambie, wakati tunafika hapa hatujawakuta wewe na Billnass. Tuambie kwanza mlikuwa wapi na alivyokuambia tunarudi nyumbani, labda wakati tunatoka hapa mlienda wapi na kitu gani kilikuwa kinaendelea huko?
Tuende Lamada. Tulikuwa kwenye hoteli ya Lamada, alikuwa ameandaa kitu pale. So akaniambia tu tukae hapa, mimi ndo nilikuwa namlazimisha, siwezi ngaa ametoka safari sijamuona Naya, nahitaji kuja nyumbani. Akaniambia tutaenda baadaye. Nikamwambia basi tu tukamuone Naya, afu twende Koko tukale, afu turudi hotelini nije nimuone Naya. Tangia muda, ni tangia saa 12 ananizungusha, ananizungusha. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Yaani sijategemea.
Okay.
Billnass anasema amefanya hivi kama kulipa kile ulichomfanyia kwenye birthday yake, surprise kubwa ambayo ulimfanyia. Huwa mnazungumza kwamba baby, mimi unajua natamani kitu cha namna hii namna hii.
Kila kitu ambacho nimemwambia kakifanya. Kwa mfano nilipokuwa China,
Dereva anafanya interview.
niliongea naye kuhusiana na pochi, akanitumia hela ninunue pochi. And then Tanzanite nilimwambia napenda sana.
Yeah, tumeona leo kwenye Instagram, yeah.
Yes, nilimwambia napenda sana Tanzanite. Akaniambia unajua Tanzanite tumezoea sana kuvaa rose gold and gold. Akaniambia tusubiri kwanza, tusubiri kwanza. Nikamwambia mimi sinunui, mimi nataka kununulia wewe. Akaniambia sawa, nitanunua, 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 nitanunua. Ame made promise yake, kanunulia exactly vile vile nilivyokuwa namtumia anavyotaka, kaenda kununua. Gari nayo hivyo hivyo, aliniambia sidhani kama nitaweza mwaka huu kwa sababu ya kazi zake za Ningatronics. Na ukizingatia kama iPhone 16 ametoka nini mizigo nini, akaniambia sitaweza ku make it. Nikamuelewa, nikaona ya yuko katika kipindi ambacho kiko complicated. Kwa hiyo ni kila kitu ambacho nimemwambia mume wangu kiukweli kafanya.
Wakati anakufanyia surprise ya hii cheni, ulihisi kwamba ndo zawadi ndo amekupa ya sio ambavyo ulitegemea kama hivi gari?
No, tulivyokuwa pale alikuwa anaongea na kuna safari tunamsubiri na ana graduate tarehe 23, anafunga shule. Alikuwa anataka akananiambia tumsubiri mtoto ili tuende Maldives. Kwa akawa anaongea na watu wa ticket leo kwa sababu si visa tunazo. Kwa bado tu ya mtoto itoke. Kwa hiyo akasema tumsubiri na haya ili tuende naye, inakuwa ndo birthday yako bado inaendelea. Tukaona ana graduate tarehe 23 and then tunaenda Maldives. Kwa hiyo nilikuwa najua obvious kwamba tutaenda Maldives and party itaendelea as a family. Kwa sijawaza, yani nilijua yani hivyo kama tumemaliza zetu pale nini, kwa sababu siku zote ananiletea vitu of course. Kwa hiyo niona fresh unyama.
Hivi siku zote hizo, labda kwa sababu unajua gari kama hizi ni process kidogo kuagiza mpaka mzigo ufike. Kwa jinsi ambavyo mnakaa naye, ukuona dalili yoyote kwamba labda pengine ameagiza gari na nini?
No, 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 kabisa. Yani sijawaza kabisa. Na mimi nimeenda China wiki 2.
Na ilikuwa ni mambo ya biashara.
Umeplani lini? Ya, ni mambo yangu ya shushi.
Nandy, wewe na Billnass wote ni vioo vya jamii na kuweka wazi mafanikio yenu inaweza ikawa na faida au hasara, lakini nyinyi mmechagua kila mnachokifanya, pengine sio vyote, lakini vikubwa mmechagua kushare na jamii.
Tuvionyeshe.
Hii kwa upande wenu mliitaka iwe hivi au ilitokea tu mkajikuta mnashare vitu vyenu?
Sisi tuna mashabiki ambao wako inspired, wanaotusupport, wanatamani kuona movements na workouts. Tunafanya kwa ajili yao pia, na kiukweli katika maisha yetu hii ni robo ya tunachokionyesha. Tunafanya vitu vingi, tuna biashara, yani hata biashara tunachagua kuzionyesha. Kama mimi na biashara zaidi ya 4, mume wangu yani ndo ana biashara nyingi sana. Kwa hiyo tumechagua kuonyesha zile ambazo tunaona zina Zinaweza zina manufaa kwa mashabiki na wale ambao wanatamani, sometimes wanatamani kuwa kama wewe, tunawapa njia sahihi ambayo haitamstress mtu sana. Yeah, hivyo.
Hizo biashara ambazo unasema mmechagua kuzificha, ni biashara ambazo zitawashangaza watu kwa ukubwa au ni nini so special ambacho mmeamua kukificha?
Ni kubwa. Ni kubwa, yeah, ni kubwa.
Ni kubwa sana.
Ni kubwa,
Na hizi ni robo.
Uwekezaji.
investment kubwa. Yeah, uwekezaji mkubwa kiukweli. Kubwa.
Na kwenye kila kitu kuna faida na hasara. Kwa hizi ambazo mmechagua kuzionyesha, hasara yake ni nini?
Yeah. Sorry?
Hasara ya hiki.
Umechanganyikiwa jamani, kuna bendi? Mbona kama Yemi anaimba? Jambo linaendelea.
Ipo.
Surprise ni kubwa hii, bado mambo. Yaani hapo kwanza ndo tunaanza. Eh?
Uliuliza?
Mmechagua kuonyesha biashara zenu kama hizo ambazo unasema mmechagua katika zile nyingi.
Yeah. Yeah.
Kila kitu kina faida na hasara. Hasara ni zipi kwenye kuonyesha hivi?
Kiupande wangu mimi, kiukweli sioni hasara. Kila kitu kinaenda sawa. Wale ambao wana appreciate, wala hakukosekani haters. Pia wao wanatupa nguvu ya kuonyesha kwamba tunapaswa kufanya zaidi.
Lakini pia tupige story na Billnass, tuambie hizi surprise, maana Billnass ni mtu wa surprise. Nakumbuka juzi kati nilikutana naye kwa Macriz pale, akaniambia kwamba watu walimuuliza vipi Jwagon, vipi aije, akaniambia nimeshindwa wanangu, sileti. Kumbe ana siri zake. Sasa tupige naye story, tuzunguke kule tupige story na Billnass kidogo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.